Na moja kwa moja leo tuko kutoka hapa mkoani Tabora, na jina la Leonard Kushoka yawezekana si geni katika masikio yako na yawezekana likawa ni jina geni katika masikio yako. Sasa leo star wetu ni Leonard Kushoka ambaye yeye ni mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacturers Group ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Na wale ambao walifuatilia vyombo vya habari lazima watakuwa wamepata kusikia kuhusiana na Leonard Kushoka. Yeye ni mjasiriamali mbunifu ambaye alikuja na zile mashine ambazo zina uwezo wa kutengeneza mkaa mbadala. Na wale ambao walifuatilia vizuri hata lile shindano ambalo liliandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira mwaka jana, Leonard Kushoka yeye ndiye ambaye aliibuka mshindi wa kwanza, ambapo aliweza kujishindia shilingi milioni 300 za Kitanzania. Sasa leo tutakuja kujua zaidi kuhusiana na ubunifu wake huu, lakini ushindi alioupata na vipi kuhusiana na biashara yake hii ya mkaa mbadala ambayo anaifanya hapa mkoani Tabora. Mimi naitwa Dr. Tony, lakini pia nikukumbusha kwamba unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutembelee kupitia Instagram *_wetu_show, lakini pia tutembelee kupitia Facebook Star Kutana. Lakini kama unataka kujua zaidi pia unaweza ukatembelea YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Tony Media. Huko unaweza ukaona mengi ambayo tunayafanya. Karibu. Habari za leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa.
Habari za Tabora?
Karibu sana Tabora.
Tunashukuru sana na leo tumefika kiwandani hapa.
Ya, karibu sana.
Hali ikoje kwanza kwa kifupi hapa kiwandani?
Vijana wote wana hari ya kufanya kazi wakiongozwa na mimi mwenyewe. Kwa hiyo hatuna la ziada zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo tunalolipata.
Mr. Leonard, pengine tuanzie hapa kwenye ule ushindi ambao uliupata mwaka jana katika lile shindano ambalo liliandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Wewe ndiye mshindi wa kwanza. Kwanza huu ushindi wa kwanza kwa wewe mwenyewe ulivyojipima kutokana na wale washiriki wengine, unadhani ya kwamba ulistahili kuwa mshindi wa kwanza?
Sisi tunaamini kwamba tulistahili kushinda kwa sababu kazi mojawapo tunayoifanya katika jamii, kabla ya shindano tulikuwa tumeshaionyesha jamii, tulikuwa tumeshaionyesha serikali kwamba tatizo kubwa la ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa, ambapo lazima watu wakate miti kwa sababu asilimia zaidi ya asilimia 90 ukiangalia kwenye takwimu ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa, na ukienda zaidi kwenye maandiko mbalimbali uhalisia unaonyesha zaidi ya asilimia 99, 96 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa. Asilimia 4 tu ndio wanatumia gesi na umeme na nishati zinginezo kama nishati ya kupikia. Kwa hiyo utaona tatizo ni kubwa sana. Jinsi ya kuliondoa lile tatizo bado ni kazi ngumu. Kwa hiyo serikali ilianzisha shindano lile na kuweka tuzo kubwa kama zile ili kuwahamasisha watu kuingia kwenye tatizo, maana dawa ya tatizo ni kuliingia na kuliondoa tatizo. Kwa hiyo kwenye jibu lako kwa ufupi, Kuja na Kushoka tulistahili kwa sababu sisi tuliibuka na utengenezaji wa ubunifu, tulibuni mashine ya kuzalisha mkaa. Let's say ninaposema nimebuni mashine ya kuzalisha mkaa, ninatengeneza wazalishaji wengi kwa kutumia mashine zangu, kwa sababu sisi mashine tunaziuza. Kwa hiyo tunaziuza na tunawafundisha watu jinsi ya kutengeneza mkaa. Na nilipokuja kwenye washindani, tukaja tukawakuta tulioshindanishwa wengi walikuwa ni watengeneza mkaa. Kwa hiyo mimi niliyebuni viwanda vya kutengeneza mkaa, kwa sababu ukichukua mashine yangu wewe utaenda kuanzisha kiwanda. Nikitengeneza mashine 100, ninakuwa nimetengeneza viwanda 100. Hata kama viwanda vyangu vitazalisha mkaa let's say labda tani 2 au tani 3, lakini akajitokeza mtu mwingine mkubwa mmoja anazalisha tani 100, bado mimi wa tani 3 3 kwa viwanda 100 au kwa viwanda 1000, mimi nitatengeneza wazalishaji wadogo wadogo wengi.
Ulishinda zile milioni 300. Ulipozipata Uliziingiza kwenye kiwanda au ulizishikilia kwanza kabla ya kuzipangia matumizi?
Sisi tulioshinda zile fedha tulipewa masharti na serikali. Sharti mojawapo lilikuwa ni jinsi gani tutaiendeleza teknolojia ile. Kwa hiyo kwa bahati nzuri au bahati mbaya, fedha zile hazikutoka serikalini. Fedha zile zilitolewa na mdhamini wa shindano lile ambaye ilikuwa ni kampuni ya Shell. Shell ni kampuni moja kubwa duniani inayohusika na masuala ya uchimbaji mafuta na gesi, na kwa Tanzania Shell iko Mtwara kwenye masuala ya uchimbaji mafuta na sehemu nyingine. Kwa hiyo Shell ni kampuni kubwa. Shell ndio inatoa zile fedha. Kwa hiyo Shell pia kama wao ni kampuni binafsi inayofanya biashara, ina mikakati yake inayoifanya, ni pamoja na kuhakikisha sisi tunakuwa na yenyewe ina vigezo vyake vya biashara ili iweze kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo wale wanatoa installment, wanatoa viwango vidogo vidogo. Fedha zile ziligawanya katika mikupuo sita. Mikupuo sita zile inatolewa shilingi, let's say kwa mtu mimi ambaye milioni 300 napewa milioni 50 kila baada ya miezi 6. Nafanya utekelezaji, zeni nikirudisha utekelezaji tuliokubaliana ndio wanatoa fedha zingine. Kwa hiyo yawezekana mimi nilikuwa na mpango mwingine wa milioni 300 wa kuhakikisha nafanikiwa, lakini unapopewa zawadi na zawadi ina masharti, ili uweze kufanikiwa lazima uyafate yale masharti, yawe mazuri kwako au wawe mabaya, na kwa sababu kuna wataalamu wameyachuja na kuyaona yale masharti ndio masharti bora yanayoweza kutufikisha katika malengo ya serikali, sisi hatuna budi kuyafuata.
Wakati mwingine ukizungumza na vyombo vya habari, unatamani kupata fedha zaidi kuweza kuhakikisha Kuja na Kushoka inaendelea kuzalisha haya majiko ambayo tunayaona na kuhakikisha pia mashine za kuzalisha huu mkaa mbadala mnaendelea kuzalisha kwa wingi. Niliona pia ukijaribu kuangalia na hizi taasisi za kifedha kama zinaweza zikakukopesha, lakini na zenyewe zikaonekana kukupa mkopo mdogo. Unadhani hii milioni 300 ungepewa ile yote, ingeweza kukata kiu yako hii ulionayo? Maana tunaona una vitu vingi ambavyo unataka kufanya.
Kwa nini mimi naona milioni 300 ndogo pia? Hapa nilipo nimeandika proposal, nimeandika andiko, nimelipeleka kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu tunamuona anakuwa na nia ya dhati ya kuondoa matatizo. Andiko langu lile la sasa, wakati lile zawadi ilikuwa milioni 300, mimi nafikiri angalau kwa kuanzia let's say milioni 400 hadi milioni 600 inaweza ikaonyesha jinsi gani tunaweza kuonyesha mfano wa kulitatua tatizo. Kwa mfano, tunapotaka kusema milioni 300 tuitumie mashine moja, mimi naweza nikawa naiuza kati ya shilingi milioni 10 hadi milioni 15. Ili niweze kutengeneza mashine moja lazima niwe na mtaji usiopungua milioni 12. Ili ukute hapa kiwandani kwangu kuna mashine 10, 20, lazima niwe na milioni 100 hadi milioni 200 ambazo nitaziteketeza katika kutengeneza hizo mashine. Ili niweze kuwafundisha watu nchi nzima. Tunafanya kazi hivi sasa karibuni nchi nzima. Tuko Musoma, tuko Mufindi, tuko kila sehemu watu ambapo wanatupigia simu sisi tunajitahidi kwenda. Kutokana na ukubwa wa tatizo, mtaji unaotakiwa uwe unatakiwa kuwa mkubwa. Kwa mfano, nimetembelea mashule, mashule yanatumia kuni. Mashule yanatumia kuni, na shule moja kwa mfano halisi ambayo mimi nimetembelea shule ya sekondari ya Kazima. Shule ya sekondari ya Kazima ina wanafunzi karibia 1000. Kwa mujibu wa maelezo niliyoyapata jikoni, wale wapishi waliniambia wanatumia karibu tipu 6 za kuni kwa mwezi. Kila tipu moja ya kuni kwa uzoefu nilionao ina tani ya zaidi ya tani 6 za kuni. Let's say wanatumia zaidi ya tani 30 hadi tani 36 za kuni kwa mwezi, shule ya Kazima. Lakini ili uweze kutumia mkaa huu, sisi tumefanya ubunifu zaidi, tumeangalia tutengeneze jiko gani litakalokuwa bora kwa matumizi ya taasisi kubwa kama mashule. Utajikuta wale wanaotumia tani 36 za kuni wangeweza kutoshelezwa na mkaa kati ya tani 6 hadi 10. Angalia ni jinsi gani unavyopunguza matumizi ya kuni nyingi kuja kwenye mkaa kidogo. Sasa Unafanyaje kwenye teknolojia mpya kama hii? Kwenye mamalishe na babalishe tumeweza kumudu kugawa majiko bure ili wanunue mkaa wetu. Jiko moja la shule kulitengeneza linakugharimu zaidi ya milioni 1 hadi milioni 2, jiko na sufuria lake. Una mtaji gani wa kukuwezesha kuwafanya wale mashule wauone mkaa wako bora kama si kuwashawishi watengeneze majiko? Na kama hawana uwezo wa kutengeneza majiko, ndipo hapo tunaporudi kusema otherwise kupata support kutoka serikalini. Sisi Kuja na Kushoka tutengeneze majiko. Shule moja inaweza ikawa inahitaji majiko 6. Majiko 6 kwa milioni mbili mbili ni milioni 12, lakini majiko 6 yale kwa shule moja nina uhakika wa kuuza mkaa wa milioni 3 hadi milioni 6 kila mwezi kwa zaidi ya miaka 3, 4, 5. Kwa hiyo unaona majiko haya ukiyatengeneza yatafungua soko la mkaa kubwa. Kwa hiyo hata wale wanunuzi wangu wa mashine watajua moja kwa moja lile tamko la serikali la kwamba taasisi za serikali na taasisi binafsi maeneo yenye watu kuanzia 300 watumie mkaa mbadala, ndipo linapokwenda kutekelezeka, kwa sababu unakuwa umeshawatengenezea watu na miundombinu. Angalia faida ya ubunifu. Unabuni mashine, unaona changamoto, unabuni kuzitatua changamoto ambazo zingeenda kupambana na nani. Changamoto zilizopo ni pamoja na kutengeneza soko la uhakika. Ili uweze kuwaingiza watu kufanya biashara hii, lazima soko hili kulifungua na lifunguke katika njia za kisayansi.
Leonard, tubaki hapo, umedokeza kwamba kulitolewa maelekezo. Nakumbuka pia makamu wa rais alitoa maelekezo kwa hizo taasisi ambazo amezisema, ambazo zina watu kuanzia au mia ngapi na kuendelea, kuhakikisha wananunua hizi mashine ulizo nazo ili waweze kuzalisha huu mkaa mbadala, na halmashauri zilitakiwa zianze kununua hizi mashine kutoka kwako. Vipi utekelezaji wa kauli hii ya makamu wa rais?
Ninachotaka kusema katika kujibu swali lako ni mkurugenzi wa manispaa ya Tabora peke yake ambaye ndiyo ameweza kununua mashine moja. Tena mimi niliambiwa na makamu wa rais nitoe ushawishi wa kweli kweli kuhakikisha mkoa wa Tabora uwe mfano wa kuiga katika uzalishaji wa mkaa mbadala. Yawezekana wakurugenzi walioko ndani ya mkoa wa Tabora, kwa sababu miti ni mingi na hatuna shida ya mkaa, wasilione agizo lile umuhimu wake katika kuondoa tatizo kubwa lililopo nchini. Kwa hiyo ni mkurugenzi mmoja wa manispaa ya Tabora ndiye aliyenunua mashine, tena kanunua mashine moja, na ni baada ya mimi kutoa ofa. Mimi nimetoa ofa ya mkurugenzi yoyote atakayenunua mashine kwetu atalipa 50% tu ya bei halisi ya mashine ile, ili kuwafanya vijana tulionao Tabora waanze kuzalisha mkaa mbadala. Miji mikubwa na yenyewe ndio inazalisha takataka nyingi, ambazo takataka zile 60% ya takataka zile zinaweza zikazalisha mkaa. Utaona teknolojia ya kuzalisha mkaa mbadala inakwenda kutengeneza faida kubwa kwa nchi, inakwenda kuanzisha viwanda vidogo vidogo, itakwenda kurasimisha takataka zinazopatikana ndani ya mitaa kuwa malighafi. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza soko la takataka, itakwenda kuondoa vijana wanaotembea na vyeti barabarani kwa ajili ya ajira, kwa sababu mashine moja tu iliyotengenezwa na Kuja na Kushoka ili ikamilike utendaji wake wa kazi inahitaji vijana rasmi 5 ili kuweza kuzalisha huo mkaa, lakini inahitaji vijana wasio rasmi zaidi ya 10 kwa ajili ya kucollect hizo takataka na kuwauzia wenye mashine.
Tulitegemea hawa wakurugenzi mara baada ya tamko la makamu wa rais ndio ingekuwa wateja wakubwa wa hizi mashine za Kuja na Kushoka, ili waweze kama ulivyosema kuweza kuwapa vijana katika halmashauri zao, vijana wapate ajira na waweze kuzalisha, na hatimaye tuendelee kupunguza ile tatizo la ukataji wa miti. Sasa pengine hebu tuambie wateja wako wengine wakubwa ambao unafanya nao kazi kwa sasa ni kina nani?
Tunafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wameisikiliza fursa hii. Dar es Salaam tuna wateja wengi ambao wengine wako tayari kuzalisha hadi tani 1000, hadi tani kiasi chochote ambacho tunaweza kuzalisha huo mkaa. Kwa hiyo Dar es Salaam tuna wateja wengi, soko letu kubwa liko Dar es Salaam. Lakini sasa nimeanza kuona na watu walioko Mufindi, walioko Mbeya kwenye mashamba ya miti ambako kuna malighafi nyingi wameanza kujitokeza kwa kasi. Lakini vitu vyote hivi Ni baada ya matamko ya viongozi wakuu. Kumbuka, pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu ameshaliongelea swala hili, na waziri mkuu alitoa agizo, alisema taasisi zote za serikali zianze kutumia mkaa mbadala. Aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, katika bunge la bajeti lililopita alisimama na kusema wanatengeneza kanuni ambazo taasisi zote zitapigwa marufuku kutumia mkaa au kuni, vinginevyo wakate kwenye mashamba yao. Na teknolojia iliyopo, watu hawawezi kupanda mti ili avune mkaa hata siku moja. Wanavuna mkaa kwenye mashamba ya bibi tu. Yaani wanavuna mkaa kwa sababu wana ule mkaa, ule mti hawaupati kiuhalali. Kama wewe unapanda mti wako, hata siku moja huwezi kuvuna mkaa, kwa sababu nimekuambia tani 12 za miti zinatoa tani 1 ya mkaa. Kwa hiyo huwezi kuvuna mti kwa ajili ya, utapanda mti kwa ajili ya mbao na mambo mengineyo. Kwa hiyo maagizo ya serikali yakitekelezwa, biashara ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni washauri tu serikali kwamba matamko yanayotolewa na viongozi wa serikali, watekelezaji huku chini hawapo. Tatizo ni watekelezaji. Fursa zipo, na niseme wazi, kwenye kulimaliza tatizo hili la ukataji miti, wafanyabiashara wakubwa wako tayari kuingiza fedha zao kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa mbadala. Wasiwasi wao, soko likoje? Soko lipo. Tunabadili vipi mindset za watu za matumizi ya mkaa mbadala? Nimekuwa nikipambana sana na swala hili, lakini njia zilizopo ni njia nyepesi tu kisayansi zinaweza kufanyika. Unaona makampuni ya vinywaji yanaweza yakakuletea mtego kidogo tu yakakwambia tunakupa friji utanunua bidhaa yetu bure. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sayansi inatakiwa kutumika kuingiza kitu hiki sokoni.
Inaonekana kuna mengi ambayo mnayahitaji, hasa nyinyi ambao mlishiriki kwenye hili shindano ambalo liliandaliwa na Wizara, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Kipindi kile alikuwepo January Makamba, hivi sasa hayupo tena pale wizarani, ameingia Simbachawene. Mmeshawahi pengine kujiorganize na kwenda kuzungumza naye na kumweleza matamanio yenu haya ambayo mko nayo?
Kama nilivyokuambia awali, shindano lile linaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais, na ofisi ya makamu wa rais, kwa vitu ninavyofahamu mimi, iliunda technical committee. Kuna zaidi ya wizara 3-4 zinahusika. Unajua swala la nishati ni swala muhimu sana. Kuna watu wa wizara ya fedha wanahusika kwenye technical committee ile, na watu wa mazingira wenyewe, na TFS maliasili wamo. Kwa hiyo technical committee ile inakutana kila baada ya miezi mitatu, na kama nilivyokuambia awali, kila baada ya miezi 6 sisi tunatakiwa tupate ile awadi yetu kwa ajili ya kuendeleza. Of course sisi hatuendi moja kwa moja kwa waziri, sisi tunawasilisha mahitaji yetu kwa timu ya wataalamu iliyoundwa na serikali. Na katika kutimiza ili upate fedha zingine lazima uonyeshe matumizi. Tumekuwa tukiwaonyesha, kwa mfano mimi waliponipa milioni 50, utekelezaji wangu ulitumia zaidi ya milioni 120. Kwa hiyo ile yote ni kutaka kuwaonyesha wanachotupa sisi ni kidogo sana kutokana na mahitaji. Na safari hii mimi andiko langu nililolipeleka kwenye technical committee nimewaomba milioni 300. Japokuwa mimi kule najua hata wakinipa zote nimebakia na milioni 200, lakini naonyesha mahitaji ya milioni 300. Technical committee ile ndio itakayokaa kupanga, na wanaweza wakaja na suluhisho la kupitisha ile ile milioni 50, kwa sababu napewa nitachukua. Ndipo hapo sasa napokuja kuhangaika kwenda kwenye mabenki na nini na nini. Kwa hiyo swali lako ni kwamba tumewahi kufikiri kukutana na mheshimiwa waziri. Taratibu zilizopo sisi tunatakiwa tukutane na technical committee, na technical committee ile iliwachagua wataalamu. Kuna taasisi moja binafsi inaitwa IMED. Sisi mambo yetu yote tunayapeleka IMED. IMED ndio wanakutana na technical committee. Niliitwa na watu wanaomsaidia rais kwa ajili ya swala hili, na mawazo yangu haya nimeyapeleka kwa mheshimiwa rais. Nina imani Pamoja na kufanya kazi na wizara, Mheshimiwa Rais atakuwa kapata andiko langu ambalo nimesema tukianza Dar es Salaam angalau na shule 20, na nikasema Tabora nitaomba shule 8, na nikawa nimeandika kwenye lile andiko kwa kuanza na shule 20 nitatengeneza viwanda vidogo vidogo 20. Kwa hiyo nimepeleka andiko lile kwa Mheshimiwa Rais. Na swali la kusema kwa waziri, bado nimepeleka andiko langu kwa technical committee ambao na imani Mheshimiwa Waziri Simbachawene ataona. Lakini hadi hivi sasa mimi upande wangu, dakika yoyote kiongozi yoyote wa serikali atakayeniita akitaka kuyapata mawazo yangu moja kwa moja, tukaongea friendly kama hivi tunavyoongea na wewe, mawazo yangu yako open na nitasikia faraja sana siku ambayo mawazo yangu yakionekana ni katika mawazo ya Watanzania yaliyoitengeneza Tanzania kufikia sehemu fulani.
Anaitwa Leonard Kushoka. Huyu ndiye star ambaye tunazungumza naye leo hii. Huyu ni mjasiriamali mbunifu ambaye amekuja na hizi mashine ambazo naziona zina uwezo wa kuzalisha mkaa mbadala. Lakini sifa pia ya mashine hizi kama alivyosema, zinaweza zikatoa ajira kwa vijana wetu. Mashine moja inaweza ikasimamiwa na vijana kuanzia 4 mpaka 5. Na unaweza ukaona sasa bado wale wengine ambao sio rasmi wanaweza wakaingia pia katika mashine moja na kuweza kujipatia ajira. Kuna vitu viwili kavizungumza Leonard Kushoka. Upande wa serikali kuna tatizo la utekelezaji wa maagizo ambayo yanatolewa na hasa viongozi wa juu, na hii ni kwa faida ya Watanzania wenyewe. Turudi kwenye mashine hizi. Kwa wale ambao ni wageni kabisa, yawezekana wakawa wanaona kama tunazungumza kitu ambacho hakipo. Kwanza ubunifu wa mashine hizi kwa kifupi sana utatuambia uliwaza vipi mpaka ukaja na wazo la kutengeneza mashine hizi? Na pengine watu wanajiuliza, wengine nimekutana nao wanajiuliza, wanasema elimu ya huyu bwana hebu muulize, ana elimu kubwa kiasi gani mpaka aliweza kuja na wazo hili la hizi mashine mbadala ambazo zinaweza kuzalisha huu mkaa mbadala.
Nilifikiria nini? Nilifikiria kupata fedha kwa kutumia utengenezaji wa mashine, kwa sababu siku zote nilikuwa natengeneza mashine za kukoboa, mashine za kusaga. Tukasema hivi mkaa ni kitu gani? Ukiusoma mkaa kwenye ukigugo mkaa ni nini, utapata majibu. Kwa hiyo kama mkaa ni mabaki ya mimea, mkaa ni mmea, ni mti uliochomwa na mti ni mmea. Kwa hiyo unapata kujua moja kwa moja kumbe mimea yote inaweza ikatengenezwa mkaa. Na kwa sababu mimea yote inaweza kutengenezwa, kumbe hata mabaki ya mimea tunaweza tukatengeneza mkaa. Kwa hiyo wazo lile lilitokana na shida kubwa katika serikali ya kutaka kuzuia ukataji wa miti. Kwa hiyo pale pale MEC tuliona fursa, na mashine tuliyoitengeneza sisi imeweza kutoa kwa wastani hivi sasa tani 3 hadi tani 5 za mkaa kwa siku. Na nimefanya kazi na jeshi la magereza, Uyui Tabora. Wakati mimi nasema mashine yangu inazalisha tani 3, wao wana uwezo wa kuzalisha tani 7. Nini kinachofanya vile? Ni kwa sababu magereza wanakuwa na nia ya dhati ya kufanya kazi. Na magereza tulichokifanya ni katika ushawishi. Ukifata zile procedure za serikali za manunuzi, hakuna jeshi la magereza ambalo lingeweza kununua mashine kwa muda mfupi, labda nia ya dhati ya kiongozi fulani ijitokeze. Sisi tulikubali kuwakopesha mashine watulipe bidhaa. Sasa jaribu kufikiria, mashine tuliowakopesha ndani ya mwezi mmoja walitulipa mkaa wa milioni 15. Kwa hiyo utakuta kumbe mashine hii ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi, yawezekana hata mimi mwenyewe siujui. Na hivi sasa tunafanya kazi na jeshi la magereza, tumepeleka majiko kule. Majibu niliyopewa na magereza wananiambia kwa kutumia majiko yetu, wakati kuni wakiwasha wakipika maharage yao wanakaa masaa 4 hadi 6 ndio maharage yanaiva. Jiko letu linapika maharage kwa saa 1.5 au mawili. Majibu kutoka magereza ambayo wewe ukitaka kuyathibitisha na kuruhusu, nenda jeshi la magereza. Tumewauzia mashine, wametulipa deni letu na wanatumia mkaa kupikia. Utaona sasa teknolojia hii Inakwenda kupunguza hadi matumizi makubwa ya nishati ya kuni katika maeneo fulani fulani.
Tunaona mashine zako zinahitaji pia maelekezo namna ya kuzitumia. Sasa nyinyi mnawasaidiaje wateja ambao wanakuja kwa mara ya kwanza kuhitaji mashine hizi?
Tunachokifanya utaona hapa ni kama chuo. Mimi nachukua vijana wengi kuwafundisha jinsi ya uzalishaji wa mkaa mbadala. Ninachukua vijana wengi kuwafundisha jinsi ya kusevisi mashine za mkaa mbadala, ili wewe bwana utakapokuja kununua mashine yangu mimi nitakupa na mafunzo ya vitendo ya mwezi mzima. Ina maana nitakuuzia mashine, nitakupa na utaalamu. Nitakupa mashine, nitakupa na kijana mmoja ambaye atakwenda site kwako kuifunga mashine na kuwafundisha vijana wengine walioko Mwanza katika site yako kwa muda wa mwezi mzima, kuhakikisha pale tunapoiacha mashine tunaiacha na utaalamu wa kutosha wa kuzalisha mkaa mbadala ulio bora, tutaiacha na utaalamu wa kutosha wa kuifanyia service, na tutakuacha na utaalamu wa kutosha wa kutengeneza soko la mkaa mbadala.
Kuna faida gani pengine za kiafya na hata kiuchumi endapo ataamua kutumia huu mkaa mbadala na kuachana na kutumia ule mkaa wa asili?
Kianza kiuchumi, faida ya mkaa huu kwa mtumiaji, ataokoa fedha aliyokuwa anaitumia kwenye mkaa wa miti kwa zaidi ya 50%. Tunapokuja kwenye mkaa wa kutengeneza mkaa mbadala, tunachochoma hatuchomi miti, tunachoma mabaki ya miti, ni small part, ni vipande vidogo vidogo kama malanda ya mbao, kama mavumbi ya mbao. Kinachofanyika pale ni kama utakapochoma ule uchomaji wako ukiwa umechomeka, kwa sababu unachoma kwenye tanuri lililoko limetengenezwa kitaalamu, uchomaji wako utakamilika. Kwa hiyo matokeo yake mkaa wako utapata bora usiokuwa na hewa yoyote, usiokuwa na moshi.
Unatoa wito gani sasa kwa Watanzania kwa ujumla, hasa wapenda mazingira?
Serikali ianze kwa kuzitumia kambi zote za magereza kuzalisha huu mkaa. Kama wakurugenzi wamekuwa wagumu kusikia, na imani kwenye majeshi likitoka agizo ni mara moja, na wakiona mashine zetu hazifai waagize mashine sehemu nyingine. Lakini watu binafsi nimeshawaambia soko liko wazi, soko lipo, swala ni kubadili tu mindset za watu. Kwa mtu yoyote ambaye atahitaji maelezo zaidi kutoka kwangu aniandikie message kwa WhatsApp. Namba yangu ni 0754 431522, 0754 431522. Vinginevyo ingia katika ukurasa wangu wa Facebook kwa jina la Kushoka Leonard, au nenda Instagram kwa jina la Kushoka Leonard, au ingia YouTube. Nimeweka zaidi ya 99.9% ni video ambazo zinahusu masuala ya uzalishaji wa mkaa mbadala.
E bwana, huyu ndiye mjasiriamali mbunifu Leonard Kushoka kutoka hapa mkoani Tabora. Yeye anatengeneza hizi mashine ambazo zinazalisha mkaa mbadala. Mengi umeyaona pia kupitia kipindi hiki, majiko namna gani anafanya kazi, lakini pia umeweza kuona majiko ya aina mbalimbali. Kuna majiko maalum kwa ajili ya taasisi kama vile magereza na shule, lakini kuna majiko madogo. Haya unaweza ukatumia pia pale nyumbani, na unaweza ukaona pia namna gani ambavyo unaweza ukapunguza gharama ya matumizi ya mkaa, na hasa ukitumia mkaa huu mbadala ambao unazalishwa na Kuja na Kushoka. Mengi unaweza ukaendelea kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutembelee kupitia Instagram *_wetu_show, lakini unaweza ukatupata pia kupitia YouTube Tony Media. Huko tutaweka kwa urefu zaidi uweze kujua namna gani pia kuweza kuzalisha mkaa huu mbadala kutoka hapa mkoani Tabora. Hatuna la ziada. Mimi naitwa Dr. Tony, tufuatilie tena wiki ijayo.